Mimi William Ruto, mimi sitaki kuchaguliwa Kenya hii.
Shut up you.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Basenga.
Si Basenga, ni Bazenga. Leo nataka tuongelele finance bill, Ebola na ekonomi ya Kenya.
Don't take us backwards.
Oh my God. Hakuna mtu tunarudisha nyuma, nataka tuongelele ushuru unaongezwa every financial year.
Iko hapa siku mbele tutakuja kuwekewa ushuru ya kupumua.
Vile kunaenda hata mimi naona hivyo.
Na kwa sababu bado ni bure, wacha nitumie hewa yangu yeo ya bure kabla Zakayo anifikie.
Kasongo, eh? Unafaa uanze kusikiza venye Wakenya wanasema.
Tengeneza posta, uende utafute kura, alafu ukichaguliwa wewe kuja ufanye kivingine.
You think people are foolish.
So wewe tuliza boli my friend, wachana na mimi.
Acha hasira, hebu tuangalie hii budget ya Finance Bill 2026-2027.
Ile wananchi wa Kenya wanataka pesa itoke iingie kwa mfuko yao.
Itaingiaje kwa mfuko yao na ile kidogo walikuwa nayo uliwanyang'anya?
Heshimu rais wa Kenya.
Jameni.
Ni sawa, wacha tuangalie hii budget mmetuletea.
Angalia hii budget. Rafiki zako wa State House wamejiongezea bilioni 1.2 ya chai na mandazi State House.
My lord.
Kama mambo inaendelea hivi, sababu ya Kasongo kuomba kura tena ni gani?
Mimi naomba uongozi Kenya hii kwa sababu niko na agenda.
Hakuna.
Agenda gani uko nayo?
Niko na mpango ya kubadilisha Kenya hii, tuwe na nafasi ya kazi, tuondoe umaskini na Kenya iweze kwenda mbele.
Hapo kwa nafasi ya kazi, vijana watapata aje kazi na wazee wamekataa kustaafu?
Your time is up.
Juu ya hii serikali vitu zinafanyika hivi saizi.
Wizi wizi bila kazi.
Jaden, unaona ndugu yako anatuletea Ebola.
If you want to know the true measure of a man, watch what he does with power, how he handles his opponents, and what he does with his influence.
Kitu inanishangaza ni venye hao viongozi wa tutam wanajua venye hii virusi inaweza leta maafa na bado wanaitetea.
I have told you that, like the Quran says, you should not eat pork. Pork is haram for a Muslim. But if you are in danger of death and pork is the only thing available, survive first.
Na niseme kama kulikuwa na, kama ningeulizwa kama seneta wa Kirinyaga, ningesema kwamba kama kituo kama hicho lazima kingejengwa hapa, kingeletwa katika Ikulu. Kiwekwe huko ndani. Wale watu ambao wanaunga mkono kama Cherargei awe ndo anaenda kuwapokea watu wa Ebola wakifika hapa. Ningetaka kuona mbunge kama Sudi ndo anaenda kuwapatia chakula.
God, bro.
Ningengojea nione kama Waiguru ndo anawaimbia ngojera na kuwaimbia mashairi ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wametulia.
Thanks mafan manzeko kwa come through, umekuwa mkitusupport all this long. Tulipoteza the main account. Hii ni account mpya manze, msubscribe, mlike, mshare manze.